Hii ni sehemu ya pili ya simulizi ya Dada wa Chuo. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Monalisa amepatwa na gagaziko. John alikuwa yuko njia panda, haelewi nini hasa kilichompata Monalisa pale mkahawani. Taarifa aliyoipokea kupitia simu yake ilihusu nini zaidi? Monalisa anatoa jawabu katika sehemu ya pili. Ni jawabu lipi hilo? Karibu sana. Langu jina ni Ibrahim Hussein, 0629181056 zikiwa ndio nambari zangu za simu. Haya ni maandishi yaliyokuwa matamu, yaliyotungwa kwa ustadi, kwa kalamu ya fedha na kitabu cha dhahabu, kutoka kwake Mwalimu Musa Chinduli. Asante na nikukaribishe uungane nami katika sehemu ya pili. Tamrini zangu haziko sawa. Halafu si unajua wiki ijayo tunaenda field. Monalisa alitoa sauti ndogo iliyojaa lawama na sikitiko kuu, kwani licha ya kuwa tamrini zilirekebishwa kwa wale ambao walikuwa na mapungufu, lakini kwake yeye hali bado ilibaki vile vile, ingawa alifanya jitihada zote za kurekebisha kwa kumfuata Dr. Mapande, ila jitihada zake ziligonga mwamba. Hakujua afanye nini zaidi, alibaki ameduaa. Kwani juzi walivyoitwa wale ambao tamrini zao zimekosewa hukwenda? John alimsaili Monalisa ili apate kuchunguza lililozidi zaidi mpaka yeye ashindwe kujaziwa tamrini zake ili hali wengi wameshajaziwa. Swali hilo kwa Monalisa lilikuwa ni kama dhihaka, na alijizuia kumjibu kwa ujuvi kwa kuwa alimheshimu. Unaniudhi sasa John, kwani juzi tulifuatana wote mpaka kwa lile lidokta, sijui pande sijui mapande, unajitia kusahau au? Ikawa kama mtoto aliyefumwa na kipande cha nyama jikoni. John hakuwa na la kujitetea, ikizingatiwa kwamba ni kweli wote walienda, lakini kwa nini Monalisa hakujaziwa tamrini kama wenzake? Mimi nadhani yule dokta kuna analolitafuta kwangu sio bure, maana haiwezekani. Monalisa aligeuka mbogo, kwani hakupendezwa kabisa na kitendo kile cha kutojaziwa alama kwa makusudi, licha ya kufanya kila alilopaswa kufanya. Kwani mmekorofishana nini zaidi Monalisa? John aliuliza kwa udadisi, kwani haikuwa kawaida tamrini zitoke halafu Monalisa awe na mapungufu katika tamrini hizo. Hili la leo lilikuwa jipya kuwahi kulishuhudia John kwa Monalisa. Yule dokta si leo si jana, kila siku amekuwa akinifuatafuata na kunitongoza, ila mimi simpendi. Kuna wakati ananitumia ujumbe eti tukutane Mlimani City, mara tukutane Mary Brown, mara leo njoo nitembelee idarani. Yani namchukia kabisa. Kila shetani na mbuyu wake, licha ya pesa na elimu kubwa aliyokuwa nayo Daktari Mapande, kiasi cha kuweza kumpata kila mwanamke aliyemtaka pale chuoni, ila kwa Monalisa ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu si kwa sababu Monalisa alikuwa mgumu, la hasha, bali alikuwa ni bao la mkahawani kwa wanaume na walimu wengine pale chuoni. Lakini kwa Daktari Mapande ilikuwa ni lila na fila, hakuweza kumhusudu kabisa kiasi cha kumblock katika simu zake. Na hata pale alipobadilisha namba na kumpigia, basi alimjibu vibaya na matusi. Pengine labda Monalisa alielewa sana msemo wa Waswahili wa thamini utu na sio kitu. Lakini kama kweli alielewa, kwa nini kwa wanaume wengine alikuwa mwepesi mithili ya mlenda? Labda tuseme kila mkuu na pake. Duh, mbona balaa sasa. Mona, unadhani itakuwaje? Na wiki ijayo inatakiwa uende field. Unadhani dokta atakupa barua ya field kirahisi ikiwa bado na viporo vyake?
John alimuuliza Mona kutokana na ukweli kwamba wiki inayofuata wanatakiwa kuripoti katika kituo cha field, na kuendelea kumbania Dr. Mapande ilikuwa ni kama mchezo wa pata potea, ambapo Mona Lisa angeumia zaidi kwani asingepata nafasi ya kwenda field. Jambo hili lilizidisha mkururo wa mawazo na fikra kwa Mona Lisa. Akawa akiwaza hili linakuja hili, na yote hayakumfikisha katika mwafaka wa tatizo lile. Ama kweli ndege mjanja hunasa kwenye tundu bovu, na hakika Mona Lisa amenasa, hakuwa na pa kutokea. Sasa John, unanishauri nini? Mimi simpendi yule. Sauti ya lalamiko na chuki dhidi ya Dr. Mapande ilitoka kinywani mwa Mona Lisa, ambapo kimsingi alihitaji usaidizi kutoka kwa John. John ambaye kwa wakati huo alikata shauri kabisa la uhasama na walimu, kwani alitambua dhahiri kuwa mwenye kisu kikali ndiye mla nyama. Hivyo hakutaka kabisa kujisumbua na kisu chake kidugi kutaka kumchinja bata, kwani kiama kingemfika kwa kufanya hivyo. Hapo Mona, akili kumkichwa. Unadhani utafanyaje? Jiongeze tu, hata kama humpendi, ila jitahidi mpe tu ili utimize ndoto zako. Ujue huku chuoni wewe umeshika makali, yeye ameshika mpini. Ukileta ujuaji utarudi nyumbani. Ndege wafananao huruka pamoja. John hakuwa na mtazamo tofauti na tabia ya Mona Lisa. Yeye aliamua kuelekea kule kule kwa Mona Lisa. Hatuwezi kusema ni kubwa jinga, ila tunaweza kusema pengine alikuwa ni panyabuku au chawa. Hakutaka kumfanya Mona Lisa ashindwe, ila alitaka faulu, na kufaulu kwenyewe ndio huku kwa kutoa utu wake. Kwa John hakuona njia faafu nyingine kutokana na ukweli kwamba tabia Mona Lisa alifahamu vizuri. Kwa Mona Lisa kumkataa mwanaume ilikuwa ni muhali kwake, hivyo hakutaka kuumiza kichwa kutafakari zaidi njia mbadala, wakati Mona Lisa ni jamvi la wageni. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya pili. John amemshauri Mona Lisa aende tu kwa Dr. Mapande ili wamalizane. Nini hasa atakachokifanya Mona Lisa? Hayo na mengine mengi zaidi wala mimi siyafahamu. Pengine Mwalimu Chinduli katika sehemu ya tatu atatueleza nini hasa kilichojiri. Asante sana, langu jina ni Ibrahim Hussein, na kupitia 0629 18 10 56 ndio unaweza kutoa maoni yako. Usisahau tu kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele hapo ili upate taarifa mapema tu kuhusiana na sehemu hiyo ya tatu, ujue nini ambacho kitamtokea dada huyu Mona Lisa ama dada wa chuo baada ya kupewa rai hiyo tuliyoiona. Asante, hadi panapo majaliwa. Hii ilikuwa ni sauti yangu Ibrahim Hussein nikisoma andiko la Mwalimu Musa Chinduli.
Hii ni Malenga Wetu.